Na tuangazie ripoti nyingine hivi sasa, mtazamaji wa TBC Aridhio. Sijui kama wewe umeshawahi kuandikiwa barua ama kuishi enzi za uandishi wa barua. Uandishi wa barua hutajwa kuwa ni kumbukumbu nzuri ambayo inaweza kudumu kwa miaka mingi na kukumbusha hali ya furaha au uzuri katika kipindi fulani mtu alichopitia. Lakini mwendelezo wa teknolojia ya mawasiliano umeleta mabadiliko makubwa katika uandishi huu wa barua ambao mara kadhaa watu walitumia njia ya posta kutuma na kupokea barua, ambapo kwa sasa haina tena nafasi kubwa. Florence Mavindi analiangazia hili kwa kina.
Eneo la posta zamani ni moja eneo maarufu hapa jijini Dar es Salaam, sawa na eneo la posta mpya, ambapo umaarufu wake umetokana na kuwepo kwa ofisi za posta ambazo zilitumika na watu wengi kupata huduma za barua, vipeto na vifurushi. Miaka ya nyuma, kabla ya kukua kwa teknolojia, watu wengi walikuwa wanatumia njia ya barua kwa ajili ya kuwasiliana, kutoa taarifa kwa ndugu, jamaa, rafiki na hata kwa shughuli za kikazi, iwe ni ndani ama nje ya nchi.
Barua hii nilipata mwaka 2002 nikiwa form 1. Miaka hiyo tunasoma huko Kilimanjaro. Kwa ukikosa barua, yani siku ya Jumanne, unahisi kama vile umetelekezwa, yani ukipata barua unajiona kama vile yani dunia nzima inatakiwa ijue umepata barua.
Barua nishawahi kutumia, lakini sio kwa masuala ya uchumba. Ni barua za kikazi pamoja na barua za kifamilia. Ukiwa shule unamtambulisha mzazi kama anahitaji hiki na kile.
Mbali na njia ya posta, kulikuwa na aina nyingine za kutuma au kupokea barua.
Tunatumia kwenye magari ya kwenda mkoani kwa urahisi zaidi.
Kwa kizazi cha sasa ni ngumu kuamini kwa sababu wengi wamezaliwa zama za mitandao.
Au kila siku ufanye kupitia pitia kuangalia kama barua ipo. Siku hizi mambo hayo hamna tena. Siku hizi mambo ya simu tu. Ndugu yako anataka kumtumia pesa, simu, kama kuna taarifa ya msiba mambo mengine mnapigana kwenye simu.
Asilimia kubwa kwa mimi ni simu, kwa sababu toka umri wangu nimekuwa mpaka saizi nimekuta simu.
Sasa hivi ni simu, mambo ya WhatsApp, mambo ya utandawazi.
Maisha yamebadilika, wakati umekwenda, barua za asili zimepoteza mvuto mbele ya jamii. Je, kuna athari juu ya hili?
Kwa sababu sasa hatuandiki tena barua, kwa sababu ukitaka barua kuandika inakwenda Mwanza itafika kesho, lakini kumbe unaweza ukapiga simu sasa hivi mtu akapata taarifa. Kwa hizo barua za mtu kwa mtu, kuingia kwa teknolojia kumeletea athari kubwa, na soko hilo kwa kweli limepungua, na watu waliobakia wanaandikiana barua hizo za kirafiki ni wachache, hasa wale wanaojua maana ya barua ni kuweza kutunza kumbukumbu au maandishi au maneno mazuri ambayo mwenzako alikuandikia, aidha kukutia moyo, kukupa pole.
Kutoka SLP mpaka .com, wachambuzi wa masuala ya teknolojia wanasema teknolojia ya mawasiliano inazidi kukua kwa kasi kila uchwao na kuifanya dunia kuwa kijiji katika sekta ya mawasiliano, lakini pia watumiaji wake watarajie mengi zaidi kwa siku za usoni. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Florence Mavindi wa TBC Aridhio.